Haiongwi. Ukifika James urudi tena. Tujilinde wenyewe na ukimwi, hauchagui wakubwa wala wadogo. Vijana tunaenda dunia.
Tujilinde wenyewe vijana wenzangu na ukimwi. Hata madaktari wenyewe wanakufa na ukimwi, tutatibiwa na nani?
Magonjwa ni mengi dunia, magonjwa ni mengi dunia hii.
Wapi 2020 tena? Mwenyezi Mungu, ugonjwa gani unatuletea halina hata tiba?
Ni bora ya ukimwi sio korona, ni bora ya ukimwi sio korona.
Watanzania wenzangu, tutakufa kama kuku mwenye kideri. Gonjwa gani halina hata tiba?
Manyumba na magari tunayaacha, vijana tunaenda dunia.
Mtazamaji wa Asili Yetu TV, tuko ndani ya Njombe. Njombe ni mkoa ambao umejawa kila aina ya vipaji, burudani na vyote ambavyo vinahitajika kuhakikisha kwamba binadamu anapata furaha ambayo iko. Lakini leo nimekutana na mwamba hapa ambaye tutakwenda kupiga naye mastori kuhusiana na burudani, lakini yeye amekuja kitu tofauti kidogo, sababu ukiangalia aina ya nyenzo au vifaa anavyotumia kidogo vinakuwa kama vya kiasili fulani hivi kuleta ladha, lakini kubwa zaidi ni ili watu kupata burudani. Na leo niko naye hapa. Shukrani kwa Ombolo Waini ambao wanatupa nafasi ya kupata burudani hizi tunapokuwa ndani na nje ya mkoa wetu wa Njombe. Lakini kuna mwamba nitataka ajitambulishe kidogo ili tumfahamu kwamba ni nani na anafanya burudani za aina gani. Bwana, kwa faida mtazamaji Asili Yetu TV, tunaomba kwanza ujitambulishe boss.
Inaitwa Mwana wa Zeze.
Mwana Mwana wa Zeze.
Mwana wa Zeze.
Mwana wa Zeze bwana, mimi ndo mara ya kwanza na kufahamu. Vipi ilikuweje mpaka ukadondokea kwenye upande wa zeze hili?
Mimi kuimba ni kipaji, sio kwamba eti nikadondokea. Sijaanza leo, toka niko mdogo.
Ukiwa mdogo. Unaweza ukakumbuka labda ni mwaka gani?
Ni muda mrefu.
Na kwa mkoa huu wa Njombe wewe unaishi maeneo gani hapa?
Niko Nzenge.
Nzenge.
Yeah.
Okay. Tangu umeanza kupiga zeze lako hili limekupa yani faida gani umeiona kwamba unatamani utamani hata kuiacha?
Nitaacheje wakati ni kipaji?
Na huo unapiga nyimbo za namna gani sasa?
Napiga nyimbo za reggae, nyimbo za asili.
Mimi nataka unipigie kwanza ya asili moja kidogo alafu tujue.
Ni wewe, ni wewe, vijana, vijana wenzangu.
Dunia imebadilika na kazi ufanye wewe, pesa zote anakula hawala.
Embombo ngowambe emwaranginyo waloyowe.
Hawala wa mhongabia, mke wa ndoa na kunywa kumoni. Hawala wa mhongabia, mke wa ndoa na kunywa kumoni. Hawala chipsi mayai.
Asante sana. E bwana, hiyo ni burudani kutoka kwake Mwana wa Zeze ambaye bado tuko naye kuhakikisha kwamba tunapata burudani za hapa na pale, na hii ni burudani kupitia Asili Yetu TV. Bado tuko sana, lakini e bwana, hizi nyimbo ni kwamba kuna mtu maalum anakuwa anafundisha ama ni nyimbo ambazo unakuwa unajifunza tu kulingana na mazingira unaishi?
Ni nyimbo nazitunga mwenyewe.
Unazitunga mwenyewe. Na unakuwa unazipiga maeneo gani haswa?
Sehemu yoyote.
Popote pale. Ukikuta tu wana wamekaa vipi nini, unawapa burudani.
Ndio.
Na vipi umejaribu kupiga piga hizi nyimbo za Bongo Flava sasa hivi?
Mimi kwenye Bongo Flava sipo.
Na reggae unapiga reggae za namna gani? Reggae zile za kina Lucky Dube za kwako mwenyewe?
Napiga za kwangu tu.
Ambayo umetunga wewe mwenyewe?
Yeah.
Na labda kuna nyimbo yote umeshawahi kwenda kurekodi studio kwamba ukatoka vipi?
Bado sijarekodi.
Nini changamoto labda? Una pesa au wadau hawajajitokeza?
Hela sina.
Watazamaji wa Asili Yetu TV wanakuangalia, wengine wanapenda kuja kuwekeza, kupeleka hata studio ukarekodi. Vipi, unawaambieje? Uko tayari?
Ndio.
Okay. Unapenda kwenda studio namna gani? Yaani hapa pa Njombe labda kuna mtu yote ambaye unamfahamu mwenye studio ili tukupeleke?
Mimi hapa sijafahamu.
So mtaalamu.
Sijawafahamu hapa sababu sio mwenyeji.
We ni mwenyeji kabisa wapi?
Mbeya.
Mbeya. Kwa hiyo hiyo ngoma umepiga ni ya Kinyakyusa?
Hapana.
Eh.
Mbona nimeimba Kiswahili, sijaimba Kinyakyusa.
Nimeona kama vile ulichanganya na kilugha kidogo.
Kisafwa sio Kinyakyusa.
Kisafwa. Awilo ambaye unamjua?
Ndio.
Haujawahi kumfuata labda mfanye naye kazi?
Hamna.
Vipi kama anakutazama kupitia Asili Yetu TV unamwambiaje Awilo?
Sina mimi la kumwambia.
Hauwezi kumwambia kwamba brother nipe company tufanye kazi pamoja? Au hauko tayari kufanya kazi na Awilo?
Sasa sina na ngoma zake, mimi na ngoma zangu.
Si mnashirikiana, mnatengeneza kundi moja, mnatunga nyimbo zingine?
Sawa.
Okay. Tunaomba tupige utuage na reggae moja nzuri ambayo umeitunga mwenyewe. Mtazamaji wa Asili Yetu TV, inayofuata ni reggae ambayo Mwana wa Zeze ameitunga mwenyewe. Na hii hapa reggae kutoka Mwana wa Zeze. Ngoma inaitwaje hiyo?
Kila kitu pesa.
Kila kitu pesa toka kwake Mwana wa Zeze. Tupe hiyo.
Ipo siku na mimi ndasherekea, oye. Ipo siku moja oye, mawazo yangu yatatulia, oye. Nafanya kila ninalotaka wowo nikiwa kimvulini, oye. Nasahau shida zangu zote wowo nikiwa kimvulini, oye. Oh, pesa, mambo yote pesa, ni kila kitu pesa, inafanya watu wanalala nje pesa, inafanya watu wanaenda iba pesa, inafanya watu wanaenda jela pesa, mambo yote pesa. Kila kukicha kwangu mimi ni mbio mbio, hey. Nafanya kila ninalotaka wowo nikiwa kimvulini, oye. Nafanya kazi usiku na mchana wowo ninaitafuta pesa. Kila chakula wala sishibi wowo ninaifikiria pesa. Oh, pesa, mambo yote pesa.
Adui yangu pesa namtafuta ndama nitesa.
Tilili, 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 tilili.
Bwana, shukrani sana, shukrani sana. Mtazamaji wa Asili Yetu TV, tuko katika upande wa burudani na leo tuko na Mwana wa Zeze ambaye anatupa burudani. Hiyo ni pesa, kila kitu pesa toka kwake Mwana wa Zeze ambaye anapiga kutumia zeze lake la asili, lakini bonge la burudani uko unapata na enjoy na mambo yanakuwa yanakaa fresh, lakini kubwa zaidi bwana, endelea kumpa support mwana. Bwana, kama mtu anakuhitaji kupata, una namba yote ya simu labda ya kumpa, unapatikanaje?
Simu ndio sina.
Tunakupataje sisi kama Asili Yetu TV? Labda kuna mdau anakuhitaji. Sisi kama Asili Yetu TV tunakupataje ili kukukutanisha na ule mdau uweze kupata chochote kile ambacho labda kama ni kutoa burudani na kuendelea kupata maisha kwa ujumla?
Simu toka nimepoteza sijanunua.
Kwa hiyo unapatikana wapi kwa sasa hivi?
Mbona nimesema niko Nzenge.
Okay, Nzenge. Labda una mpango wa kununua simu hivi karibuni?
Ndio.
Okay, basi kama Asili Yetu TV tunaomba ukinunua simu utatuona hapa ofisini kwetu, afu utatuachia namba ya simu ili tuweze kufikisha kwa wadau.
Sawa sawa.
Asante mtazamaji wa Asili Yetu TV. Bahati mbaya kwamba hana mawasiliano, lakini ametuambia kwamba anapatikana maeneo ya Nzenge, lakini kubwa zaidi bado tuko naye hapa katika upande wa kiburudani. Shukrani kwa wote ambao tumepata burudani hiyo, lakini kubwa zaidi endelea kuifuatilia Asili Yetu TV, endelea kusubscribe, endelea kulike, endelea kushare ili tuendelee kuenjoy zaidi kupitia Asili Yetu TV. Asante kwa wote ambao tulikuwa nawe katika burudani hii. Naitwa Mzee wa Tatu kutoka Asili Yetu TV, star wako kitani kwako. Nyuma ya kamera niko naye Uncle G. Shukrani sana. Asante.